Praise Jesus. Welcome to Deliverance Church Mumias Sunday School Service. I believe that back at home you are still keeping safe and still hoping for the best. Karibuni sana watoto. Tumewamiss, but Mungu ako na sisi. So kabla nianze, let's pray. Our dear and ever-living Father, thank you, Lord Jesus, because of this Sunday, Abba Father. Thank you, Lord Jesus, because of our parents, because of our children back at home, Abba Father, that despite all things, oh God Jesus, you shall dwell in us, Abba Father, and your Holy Spirit, oh God Jesus, shall guide us. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen. Okay, thank you once again and welcome to our today's service. Last Sunday tulifunzwa na Teacher Rukia na alikuwa anafunza about the story of Joseph, the way Joseph was, well, he was a dreamer. Alikuwa na dream about the brothers bowing before him, and the brothers walikuwa wanamuonea wivu sana. But all in all, Joseph ndo aliwasaidia na akawasave at the end. So from the story of Joseph last Sunday by Teacher Rukia, tulielewa that God uses anybody. Mungu anatumia mtu yoyote. Si lazima ukuwe mkubwa ama mdogo, but Mungu anatumia mtu yoyote kama venye alitumia Joseph. So our today's topic is the boy Samuel. Repeat after me, the boy Samuel. So hiyo ndo topic yetu ya leo, the boy Samuel. Yeah, na nitaanza na from the story of the boy Samuel, inapatikana from the book of 1 Samuel chapter 1, 2, 3, ukiendelea hapo utapata the story of the boy Samuel. Samuel, tukianza na from his birth to the point akaanza kwenda church kukaa na Priest Eli, tunapata like there was this man from Rama. His name was Elkanah. Elkanah alikuwa na bibi wawili. The first wife was Hannah and the second wife was Penina. Hannah was childless, but Penina alikuwa na watoto. So Hannah kila time walikuwa wanaenda Shilo, walikuwa naomba, anakaa mbele ya Mungu, anaomba, analia juu ya ana mtoto. Lakini Elkana alikuwa anamwambia, you are better, we ni wa maana hata kuliko 10 sons wenye Penina amenipea, so usijali. So Hannah kila wakati alikuwa anakasirika, akienda mbele ya Mungu, kwa sababu walikuwa wanaenda mbele ya Mungu huko Shilo every year, every year ndio walikuwa wanaenda mbele ya Mungu. So kila wakati Hannah akienda mbele ya Mungu anakasirika. Lakini Elkana alikuwa anawaambia usikasirike, Mungu wetu halali. So siku moja venye walikuwa wameenda huko Shilo, Hannah akaamua leo lazima nipate baraka zangu kwa Mungu. Akaenda mbele ya Mungu na akaomba, akaomba kabisa, akaomba akilia akiambia Mungu, nipatie mtoto, na ukinipatia huyu mtoto na kuhakikishia kwamba nitamleta mbele yako na atakutumikia maisha yake yote. Hivyo ndo venye Hannah alikuwa anaambia Mungu, kwa sababu amechoka kukandamizwa na mke mwenza wake Penina mwenye anasema, ai, wewe hauna mtoto lakini mimi niko na mtoto. Lakini Hannah alikuwa amechoka sana. So akaenda mbele ya Mungu akalia hadi Eli akasema, wewe uko sawa kweli? Umelewa ama ni shida ni nini? Hannah akamwambia, mimi sijakunywa pombe yoyote, mimi niko sawa. Chenye tu mimi nalia mbele ya Mungu ni kwamba Mungu anipatie mtoto. Na Hannah akaomba kabisa. Priest Eli akamwambia, usijali, we enda na imani. Mungu wako ambaye unamtumikia, the God of Israel, will actually grant you your petition. That is how Priest Eli told Hannah.
And actually venye Anna alienda nyumbani mwishowe akaweza kapata mtoto. That was the boy Samuel. And that was the beginning of her happiness. So after that, they were supposed to go back to Shiloh again each and every year. So hiyo mwaka yenye ilifuatia akasema, mimi sitaenda, nitakaa na mtoto wangu mpaka akue mkubwa ndo niende. Elkana akasema hakuna shida, we baki tu na mtoto wako ufanye venye unataka. Kwa nini alisema hivyo? Juu alisema akishakaa na yeye afike kwa umri yenye anaweza kajioshea manguo mwenyewe, jitengeneza mwenyewe, atampeleka kwa nyumba ya Mungu. Na hivyo ndo venye ilikuwa. Ana akalinda mtoto wake, the boy Samuel. The boy Samuel akakuwa mkubwa na mwishowe akampeleka mbele ya Mungu. Alafu baada ya hapo Ana akarudi nyumbani na akafurahia na akapata watoto wengine. Na the boy Samuel akabaki kwa nyumba ya Mungu na Eli pamoja na watoto wa Eli ambao walikuwa priest pia. Jina zao zilikuwa nani? Sijui kama mnakumbuka, hiyo ni assignment. Fungua the book of First Samuel na usome kabisa, utajua jina zao. Alafu tunapata kwamba the boy Samuel hakunyolewa nywele. Kwa nini hakunyolewa nywele? Na tunaita aje hao watu wenye wanyolewe nywele kwa Bible? Si mnasomanga kwa CRE? What are their name? That this is an assignment. So make sure you do it. Jina zao zinaitwanga Nazarene. And there are several people in the Bible whose hair were not cut. Yeah, for instance, we have Samson. Unaweza jijazia, and also you can look, mnaweza angalia through your Bible and find out those people. There are several. Yes, so after that, the boy Samuel grew in the temple of God under the care of Priest Eli. He used to follow everything that Priest Eli told him, and he was good and he was an obedient child. So when you are at home, be obedient, just like the boy Samuel. He was obedient under the care of Eli. He was not like, I miss siwezi kafanya hii, kafanya hii. But in everything, he used to seek assistance from Eli. Like alikuwa anauliza Eli, nifanye hii? Anasema, yeah. Nifanye hii? Akasema, yeah. Hadi siku moja kama Eli alikuwa ameanza kuwa mzee. Sasa the boy Samuel alikuwa amelala, pia the priest Eli alikuwa amelala. So the boy Samuel akasikia Mungu akimuita. Anauliza, alisikia mtu akimuita, lakini yeye alidhani ni priest Eli amemuita. Ndio sasa mnapata hiyo, mshaifunzwa hii wimbo ya palikuwa na kijana moja. Palikuwa na kijana moja, jina lake Samueli. Alikuwa akimcha Mungu tangu udogo wake. Alisikia sauti ikimwita, Samueli, Samueli. So that is it. Mungu akamuita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Priest Eli akamwambia, akikuita mara ingine, sema, speak Lord, your servant is listening. And that is how Samuel grew in the house of God, in the fear of God. Like he was adoring God in everything that he was doing. So from that story, we learn that if you pray earnestly to God, God will answer your prayer. Venye tu Anna aliomba kwa Mungu, akasema, Mungu nipe mtoto, na Mungu akampea mtoto. Also from that story, we are learning that we should be obedient. Just like the boy Samuel. The boy Samuel was obedient to priest Eli. Na kila wakati alikuwa anafuata chenye priest Eli anamwambia. So we should be obedient. We should be children who fear God, just like Priest Eli.
And also, not Priest Eli, just like the boy Samuel. And also, we should fear God and be ready to be used by him, just like the boy Samuel. Unamwona like at his young age, God anamtumia. So pia penye wewe uko na chenye unafanya, God atakutumia. Haijalishi wewe ni mkubwa ama mdogo, but God pia atakutumia. That is our story of today, and I hope you have learned something. Thank you for listening to me. Nawapenda sana. Teacher Recho amesema niwasalamie, Teacher Crispo amesema niwasalamie, our pastor amesema niwasalamie. Ye nyinyi ni watoto wa maana sana, na natumai penye mko home msijali, tutarudi shule very soon. All we have to trust the Lord our God. Okay, let us pray. Thank you, Jesus, for this service, that our good Lord, you shall guide us till the end, Abba Father. The Lord Jesus, we know that we shall live to proclaim your wonderful deeds, Abba Father. It is in the mighty name of Jesus Christ we pray and believe. Amen. Thank you once again. This is Deliverance Church Mumias Sunday School Service. Thank you.
The image of love upon